Naam, mtazamaji wa Meli TV, hii ni habari njema kabisa kwako. Meli ya MV Mwanza hapa kazi tu iko katika hatua za mwisho. Nini asilimia zake zinamaanisha nini? Kamati ya Bunge miundombinu imefanya ziara katika mradi huu kukagua maendeleo yake. Huyu hapa mkurugenzi mtendaji ndugu Eric Benedict Hamis anaweka wazi nini ambacho kinaendelea sasa.
Na sasa hivi imefika 93%. Lakini kwa kweli nishukuru sana serikali kwa sababu imekuwa ikitoa fedha kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa hatua tuliofika sasa tuna kila kitu kwenye meli. Injini zimefungwa, majenereta yamefungwa, umbo zima la meli limekamilika. Palipopelea kufikisha hizo 100% ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo ina 3% ni kuijaribu hii meli kuipeleka kwenye maji sasa, ambayo hilo zoezi tutafanya tarehe 25 mwezi wa 3 2024. Meli itatoka hapa itajaribiwa ziwani, na kitu tutataka ndani ya meli kuwe na wataalamu tu, kwa sababu ya ukweli wa mambo mengi kuhusiana na usalama pia, kwa sababu meli ndio inatoka kwa mara ya kwanza, ndio engine zinajaribiwa, system zote zinajaribiwa, integration ya systems ndani zinajaribiwa. Kwa hiyo tutakuwa na wataalamu wetu na wataalamu wa kandarasi ambao watatoka na meli kwenda ziwani, na hilo zoezi tunategemea kulifanya zaidi ya siku mbili. Hiyo itakapokamilika kwa umakini wake, basi tutakuwa tumefikisha 96% za huu mradi, kwa sababu sea trial ni 3%. Asilimia nyingine zilizobaki 4 ni kumaliziaji wa ufungaji viti na vitanda. Kwa hiyo hivyo viko njiani vinakuja, vimeshafanya oda na tumeshalipia, mzigo utafika mwezi wa 4. Watafunga kwa muda huo wa mwezi mzima mpaka tarehe 31 mwezi wa 5 2024. Hii meli tunakabidhiwa rasmi na mkandarasi kama mkataba unavyosema. Ndio tarehe ya mkandarasi kutukabidhi hii meli. Pia hii sio rangi ya mwisho, hii ni koti ya kwanza tu, kuna koti nyingine mbili zitakazopigwa. Kwa hiyo wengine wakipita nje wanasema mbona bado rangi haijang'aa? Haijang'aa kwa sababu hii ni koti moja. Kabla ya kukabidhiwa itakuwa zimeshapigwa koti nyingine mbili, kwa hiyo meli itakuwa na mng'ao unaostahiki. Hapa tulivyoelezwa tulipokaa ni sehemu ambayo ndio wanasema car holding, ndipo yatakapokaa magari hapa yale 20 madogo na malori matatu, na kufanya mzigo mzima pamoja na mwingine ambao utawekwa chini kufikia tani 400. Kwa hiyo meli itakuwa na uwezo wa kubeba tani 400 za mizigo, lakini na abiria 1200. Sisi tunataka tuanze kutoa huduma yamkini ikiwezekana mwezi wa 7.
Naam, habari ndio hiyo. Kumbuka kwamba meli hii pindi itakapoanza kazi itaiheshimisha nchi lakini na Watanzania kwa ujumla kutokana na ukubwa wake kutokuwepo katika ukanda wote wa maziwa makuu.